Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Naam, ndugu katika iman, insha Allah leo napenda tukumbushane ama niwakumbushe dada zangu na wengine pia mama zangu kwamba watambue mama zangu na dada zangu kwamba Uislamu umemtukuza mwanamama, Uislamu umemtukuza mwanamke. Kwa maana hiyo ukamvisha vazi lilokuwa ni la heshima. Lakini leo hii wengi wamepoteza heshima yao wao kwa mikono yao, hali ya kuwa dini imewatukuza na imewanyanyua. Wapo leo hii wanadada au wanamama wanaamua kupoteza heshima zao na karama yao na utukufu wao kwa sababu wanadai kwamba maisha magumu. Kwa kupitia maisha magumu, wapo watu ambao wanauza miili yao, wapo watu wanawake ambao wanafikia hatua wanafanya kazi ambazo haziendani na heshima na utukufu wa mwanamke. Leo nitakupa siri moja kwamba ufute hiyo dhana kwamba maisha magumu ndio sababu ya mtu kupoteza heshima yake, kupoteza karama yake. Allah tabaraka wa taala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemcha Allah jalla fi ula akatenda ibada akajikithirisha na akajikita katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah jalla fi ula atamfanyia wepesi na atampa riziki na atamwekea wepesi katika maisha yake kiasi kwamba atapata wepesi ambao alikuwa hatarajii. Leo unaona maisha yako ni magumu, tambua basi kuna sehemu bado unapunguza haki ya Allah jalla fi ula. Tambua bado yapo mapungufu katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amekwambia ujistiri, hifadhi mwili wako kwa kupitia maneno ya Allah jalla fi ula, lakini wewe ukaenda kinyume, ndio maana maisha yako yakawa magumu. Lakini nakupa siri moja ndogo tu, jikaribisha kwa Allah jalla fi ula, mama yangu, dada yangu na yeyote yule ambaye anataka utukufu na kuwa na maisha yaliyokuwa ya standard ile anayotaka yeye, kwamba maisha mazuri, maisha ya furaha, basi amche Allah jalla fi ula. Kwa haya machache ndugu zanguni, tujikite katika sunna na tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukite mafundisho na tuyafate mafundisho ya Bwana Mtume. Mama zangu, dada zangu, Allah yuko pamoja na nyie na maisha yatakuwa rahisi kabisa. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.